Lamu, nitakosaje stress? Kama huyo sister huyo in-law wangu nampigia simu hashiki, na huyo ndo niliambiwa kwa na mtoto wangu. Lamu, ungekuwa ungefanya nini? Siwezi access mtoto wangu, siwezi access pesa zangu. And right now situation yenye iko, ako na huyo msichana, so inamaanisha pesa yangu yote, ulikuwa unasikia huyo msichana akiniambia ati hiyo nyumbani yake. Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha 2
Ni nini? We.
Tulia.
days, 2 days hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua unakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mimi hata sielewi analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Ya pesa yote una hivi, unakaa hivi juu ya pesa zangu.
Nini? Mimi nimeingililia Brian, umenibo,
Na nilijua.
Mary.
umeniudhi sana.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brian, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro,
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua, nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mm. Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje, hata nilikuwa nimeongea na bro Newton wakikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Leo wana nguvu na ngobari yote kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnaponiangalia hapa niko na Mary, na kwa kweli Mary ni mwanamke ambaye amepitia mambo mengi sana kwa kweli. So ni kitu ambacho kwa kweli mimi kinaniuma sana moyoni. Ila mimi nikasema ni vizuri tuweze kuketi chini tupige story, maana hicho ndio kitu ambacho kina cha muhimu zaidi na cha muhimu zaidi Mwenyezi Mungu anatupa afya na uzima, mengine yote atafuata. Na mimi ni kwa kweli mnajua kabisa mimi nikianza kitu lazima niweze kufuatilia kiundani ili tuweze kupata kujua ni kitu gani ambacho labda kinaendelea na ni kitu gani ambacho labda kimeweza kufikisha hapa. So ukiangalia Mary ni yule mwanamke ambaye mwanaume wake bado jamani, tulipofika kule nyumbani tukampata na of course he had a very beautiful lady ambaye jina lake sikumbuki, sijui Mia or something. Yeah. So ndo hivyo akawa ndo hivyo anamcheat naye. Ni kitu ambacho kwa kweli kilimvunja Mary sana moyo, lakini tunataka kujua yeye ana mpango gani, sababu unajua pia mimi ningetamani sana kujua kitu gani ambacho kinachoendelea na kiko moyoni mwake, ili tuweze kufuatilia kiundani zaidi, ili tuweze kujua ni vipi tutafanya. Mambo vipi Mary?
Niko salama.
I'm sorry Mary, I know very very well uko so heartbroken, but I really thank God ile time nilikupigia simu ukanielezea kuwa at least you've tried to pray na at least Mungu amekutia nguvu sana.
Yeah, lakini haijakuwa rahisi Lamu. Nimekuwa heartbroken vibaya sana cause as I told you tukikutana airport nilikuwa na expect maybe ni kitu tu maybe imemfungia. But sikuwa na expect disappointment kubwa kama hiyo. Kwanza msichana mwingine. Na mimi all this time nilikuwa nafikiria nimempatia chance turudiane, tulirudiana kitambo, nilikwambia ilikuwa officially saizi ilikuwa 3 years tumerudiana. So nilikuwa na expect atani embrace, atani welcome vizuri. Alafu nakuja kumpata na demu mwingine.
I know you're so disappointed my dear, but there's one thing I can tell you as a sister. Unajua kwenye maisha lazima kuna zile changamoto za kawaida za maisha, unaelewa? Mahusiano nayo wakati mwingine yako na panda shuka zake, wakati mwingine unapata unampenda mtu kiukweli, kumbe ye moyoni ana mwingine amemweka, si ni kweli? But Mary, what I can advise you, bado niko hapa kwa faida yako, sawa? Niko hapa kwa ajili yako na naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Mary, but the worst thing you did, hata mimi I felt so disappointed. There is at ile time sasa wewe mwenyewe ulimebeba kisu unataka kuenda kujidunga. What came into your mind?
Mimi Lamu kusema kweli mimi nilikuwa nimefika mahali nasikia tu nimefika mwisho. Juu nashindwa ni nini anataka. Tumekosana ile time before tukosane na yeye. Ilikuwa kwa sababu ya hiyo mateso alikuwa ananifanya nipitie. Kelele, kunipiga na akani promise amechange. Hadi it took me a lot of time before nimforgive. It took me a lot. Na ninakwambia nilikuwa nimemuignore for 2 whole months. Actually ilikuwa almost 3. Then ndo sasa kuongea na yeye sasa ikachukua kaa 5 months. Then kukaa sasa kumrudia ilikuwa ka around 7 months, ndo sasa tukakaa for 3 years. Tulikuwa tunaongea vizuri. And it's because I love this man. Huyu ndo baba ya mtoto wangu. Huyu ni mtu alikuwa na sacrifice everything he had na kunisupport.
He supported me in so many things, and that's why I thought it would be wise for me to give him another chance.
Okay, so you said he supported you, but there is a time ulisema kuwa ye mwenyewe alikuwa anakumistreat, anakufanyia vitu vibaya, nini nini. So in which way did he support you?
Alikuwa anani support. Kuna time pia mi nilikuwa chini tukianza life na yeye, na yeye ndo alikuwa at least ako na tu jobs anafanya. Na pia wakati pia nilikuwa na mimba yake pia alinishikilia sana juu singeweza kufanya job juu ya complications. And hizo ndo vitu nilikuwa nakumbuka. Naona at least huyu ni mtu nikikumbuka back then tulikuwa na life mzuri na yeye. But sasa vile alianza kuni mistreat hadi nika change, nikakonda, nikakuwa na life mbaya. Ndio hiyo time sasa nilimake hatua niende wapi?
Saudi Arabia.
Saudi. Ndio nikaacha mtoto na yeye. Kwanza come to think of it, hiyo kwanza hiyo story ya mtoto wangu, mi nataka tu kujua kule mtoto wangu ako.
Okay, Mary, we mwenyewe uliamua kumpatia mtoto, si ndio? Na uliamua kutoka moyoni mwako and you said okay, yeye ndio babake mtoto, na ukaona ni vizuri umpatie mtoto aweze kuishi naye. Did you think maybe ingekuwa ni vigumu kwake kuendelea kufanya kazi ambazo anafanya na bado ako na mtoto, ama hukuwaifikiria vitu kama hivyo?
Mi sikuwa nafikiria. Nilikuwa nimefika mwisho Lamu. Nilikuwa nimefika mwisho kabisa. Mi nilikuwa tu nataka niende na niende nikae na huko na nisiwahi rudi.
Okay, nauliza, I'm asking a question, nauliza. Okay, mlipokuja mkarudiana, si ndio? After kurudiana, ukaamua sasa kumpatia mtoto. Maybe ama ni yale mapenzi ambayo labda alikuwa ashaanza kuonyesha akaona ni vizuri pia mtoto akae karibu na babake. Nauliza wewe ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukampatia mtoto na mtoto mwenyewe alikuwa mdogo without knowing vile atamlea because yeye alikuwa na kazi zake za kufanya?
Nilikuwa tu najua atafigure something out juu ni mtoto wake.
Okay.
Nilikuwa najua atalea mtoto wake vizuri kwa sababu ni mtu alikuwa anatupenda sana. Alikuwa pia mimi ananipenda. Hata hiyo wakati hata tukiachana na yeye bado he was still alikuwa anakaa ni kaa kwa bit remorseful, but mimi sikuwa namwamini. Juu ni makosa alikuwa anafanya kurudia kurudia kurudia. So ilikuwa imefika mahali najua hata akiniambia pole atakaa sometime arudi. And that's why mimi nilikuwa nimechoka, lakini kumwachia mtoto nilikuwa najua mtoto wetu ako sawa.
Okay, have you communicated maybe na yeye tangia hiyo time ambayo tuliachana pale after wewe kukutoa kule ambayo you fainted because unajua karibu ujipiga kisu nini nini ukafaint, tukakupeleka hosi tukakurudisha, na we mwenyewe you suggested kupeleka kwa auntie yako, si ndio? Because unajua auntie yako, kuna auntie yako ambaye yuko hapa Nairobi, so you said okay, the only person you can trust ni auntie yako, tukakupeleka kwa auntie yako na that's why umekaa kaa, si ndio? Auntie yako mwenyewe anakutreat aje as we are speaking?
Auntie yangu ananitreat vibaya.
Wow.
Ananitreat vibaya sana.
So the person ambaye ulikuwa unamtrust kabisa na unasema yeye ndio mzuri katika hii maisha ambayo hao ndio watu nawajua vizuri, anaweza kukaa vizuri na wewe.
Lakini saizi unajua pia after nirudiane na my so called husband, walikuwa disappointed na waliona mi ni mjinga sana. So vile nilipata kile nilipata, sasa wanani mistreat, wananitreat, wananiambia hata I just look for a place nitaenda kukaa.
Ama maybe
Wanani mistreat by the way vibaya sana Lamu. Hata sijui nasikia kurudi hadi Saudi tena.
Oh my goodness. So nikukuuliza, ama maybe alikuwa anafikiri uko na zile hela ambazo umekuja nazo kutoka Gulf nini nini na we mwenyewe hauna.
Yeah, that's the thing, juu sikuambia anyone nilikuwa namtumia pesa. Juu siku save anything, mi sikukuwa na kitu, nilikuwa najua nampatia pesa anisavie. Unaona? So nilikuwa najua nikikuja I have so much money. Na nilikuwa namtrust kwa sababu tuna communicate naye kila wakati na ni mtu nimekuwa naye for long. So nilikuwa najua pesa zangu ziko. So auntie hata nimekuja empty handed, I think pia hiyo ni part of uchungu wenye ako nayo, anashindwa hiyo miaka yote umekuwa uko hujai kututumia hata one shilling. Alafu saizi unakuja una expect tukuhost, tunakuhost na nini? So of course pia hiyo uchungu wako nayo. I think that's why pia wananitreat vile wananitreat.
Okay. So mi nataka nikuulize swali, my dear. Wewe labda ukipata nafasi ya kukuja ukae naye chini, what exactly do you want from him? Because kwenye maisha bado maisha yanaendelea na kila kitu kina happen for a reason, si ndio? Ni kitu gani ambacho labda ungehitaji kutoka kwa huyo jamaa wako? Hata jina lake nimesahau kabisa.
Mimi kile tu nataka ni mtoto wangu na pesa zangu. Nataka pesa zangu na mtoto wangu. That's it. Sitaki kitu ingine na huyo mwanaume. Actually mimi mahali nimefika mwisho. They just give me my baby.
Na anipatie pesa zangu zenye zote nimemtumia 900,000, hata I think ni mingi hata zaidi. Kwa sababu huyo mtu hakuna hata shilingi hata moja nilikuwa naeka. Na yote najua alikuwa anapeana kwa hiyo kinyangarika mwenye wako na yeye. Seriously. Mimi nafikiria natuma pesa zangu ndio mtu akuwa akinisaidia kusave. Hiyo uchungu yote yenye nilikuwa napitia huko nikijinyima ndio nikuje huku nikijua nimetengeneza maisha na mjinga, alafu tena nakuja napata sina hata ndururu huku. Alafu ananiambia I will tell you. Ulikuwa unasikia vile siku alikuwa ananiambia ujinga. I don't care. All I want right now is my money and my baby. Period.
Okay, so umejaribu labda kufuatilia ujue mtoto yuko wapi, because najua I know very very well you're very disappointed, una feel like okay, maisha yamefika mwisho. Lakini what I can advise you as a sister pia, si mwisho wa maisha, unaelewa? Na naamini kabisa kila kitu kitakuwa vizuri vile wewe mwenyewe unahitaji, sawa? So what I can tell you, by the way, me have done this for a long period of time. I think it's 5 years now. Yeah, so nimekutana na mambo mengi sana ya mahusiano, wengine wanakuwa disappointed. Mimi mwenyewe nikiwemo mmoja wao. So kwenye maisha ya mahusiano pia sometimes unakuwa disappointed vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri. Lakini pia what I can advise you, nitazidi kufuatilia, nitazidi kukushikilia mkono tuweze kufuatilia kiundani, na pia usiwe na stress tafadhali. That's the only thing I can tell you, usiwe na stress.
Lamo, nitakosaje stress? Kama huyo sister huyo in-law wangu nampigia simu ashiki, na huyo ndo niliambiwa kwa na mtoto wangu. Lamo, ungekuwa ungefanya nini? Siwezi access mtoto wangu, siwezi access pesa zangu. And right now situation yenye iko, ako na huyo msichana, so inamaanisha pesa yangu yote, ulikuwa unasikia huyo msichana akiniambia ati hiyo nyumbani yake, yake aje. So ni pesa yangu amekuwa akitumia.
You know, the house was very well furnished, ilikuwa imewekwa vizuri. Yani it was a good house.
Ni pesa yangu Lamo.
I think yani wao wenyewe walifanya nyumba ikakuwa vizuri, lakini wakitumia hela zako, si ndio?
It's my money. It's my money and that's why nilikuwa nauliza Brayo hiyo siku na hizi niambia kule pesa yangu iko. Ananiambia na hadi ako na audacity ya kuniambia napiga kelele. Napiga kelele na pesa yangu yote nimekuwa nikimtumia for whole 4 years. Nimekuwa nikimtumia pesa yangu back to back, back to back, back to back. Na hizi nipatia hadi ndururu. They give me my money and I want my baby. Period. No sister yake nataka pia kujua vile naweza muaccess.
Okay, for me my dear Mary, mimi what I'll do, I'll try my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kimekuwa vile unavyotaka, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa yule ambaye labda anahitaji usaidizi kwangu amepata kiuhakika na asiwe anapata tabu sana, labda akija kuwa na stress, mambo mengi kama hayo kwa kweli.
Jashiki simu.
So for now what I'll say, nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa vile nitavyopata huyo jamaa tuweze kuketi chini tupige story, because unajua pia mimi furaha yangu ni kuweza kusolve vitu kwa urahisi na utaratibu fulani, because unajua pia mimi sipendi sana kukurupukia mambo, maana kikurupukia itakuwa ni vibaya sana. So for now what I'll say, zidi kufuatilia tujue vile tunafanya, because unajua mimi nikipata suluhisho kwa utaratibu kabisa mambo inakuwa ni fresh barida. So kwa sasa mambo si yelele yana umbwedede kidogo. So zidi kufuatilia tuone vile tunafanya, because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa mambo iko fresh barida. By the way, nyuma ya kamera mtu baridi kabisa, msukuza mtu baridi Travi Kabuk. Mazafika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi.